Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amekutana na kufanya mazungumzo na wadau wa kilimo wa chama cha tumbaku kujadili mikakati ya kuboresha uzalishaji wa zao hilo kwa msimu wa 2024-2025. Katika kikao hicho wamekubaliana kufanya utafiti ili kubaini mbolea ambazo zitaendana na udongo wa wilaya ya Songwe pamoja na kutoa elimu ya kilimo na matumizi ya pembejeo za kilimo kwa wakulima. Hata hivyo, Mheshimiwa Itunda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuingiza zao la tumbaku kwenye pembejeo za mbolea za ruzuku na kutoa vitendea kazi kwa maafisa ugani zikiwemo pikipiki pamoja na vishikwambi kwa ajili ya kukusanyia takwimu za wakulima.
Ndugu waandishi wa habari, leo nimekutana na wadau wa kilimo. Tumejadiliana mengi hapa ofisini kwangu juu ya msimu wa kilimo 24-25 wa zao la tumbaku. Timu hii mnayoiona inaenda site kukutana na wakulima wa tumbaku wa wilaya ya Songwe, kujadiliana, kufanya utafiti na tathmini ya msimu wa kilimo 23-24. Lengo la tathmini hiyo ni kufanya maboresho kwenye msimu wa kilimo 2024-2025. Mtakumbuka malengo ya msimu wa kilimo 2024-25 ya uzalishaji ni zaidi ya kilo milioni 3,600,000. Sasa ili kufikia malengo hayo ni lazima tukae, tujadiliane, tukubaliane namna ya kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo, hususani kwenye eneo la pembejeo za kilimo. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapinduzi makubwa aliyoyafanya kwenye sekta ya kilimo, hususani kwenye zao la tumbaku. Kwa taarifa nilizonazo, kipindi cha nyuma huko, ndugu zangu wakulima wa tumbaku walikuwa hawapati ruzuku ya kilimo, lakini msimu 23-24 na 24-25 mbolea ya ruzuku itapatikana na wakulima watapewa wa kilimo cha tumbaku katika wilaya ya Songwe. Hivi ninavyozungumza na ninyi, baada ya kukamilisha mchakato wa utafiti, nilikuwa nazungumza na mwakilishi wa kampuni ya serikali ya TFC kwamba mbolea imeshafika tayari, wanasubiri tu kukamilisha taratibu za takwimu za wakulima pamoja na huu utafiti unaofanywa ili waanze kugawa mbolea kwa wakulima. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, hususan wakulima wa zao la tumbaku, naomba kutumia nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jambo hili kubwa na muhimu alilolifanya kwa wakulima wetu wa tumbaku. Lakini pili, amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye masoko ya mazao yetu. Nilikuwa nazungumza na ndugu zangu hapa wilaya ya Songwe kupitia zao la ufuta kwenye msimu wa kilimo 2023 2024, 2022 2023 tulipata zaidi ya shilingi bilioni 60, fedha ambazo zilitutengenezea chanzo kipya cha mapato ya zaidi ya bilioni 2. Nazungumzia mapato ya halmashauri ya wilaya ya Songwe, fedha ambazo huko nyuma hatukuwa nazo. Ndugu zangu, Waswahili walisema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Haya yasingetokea ni kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha dhamira ya kweli kwa vitendo kumuinua mkulima wa Tanzania. Lakini kana kwamba haitoshi, nyewe mmeshuhudia tumeletewa vitendea kazi kwa ajili ya maafisa ugani wetu kwa kila wilaya. Zimeletwa pikipiki, vimeletwa vishikwambi kwa ajili ya kurekodi takwimu za wakulima wetu. Natoa rai na maelekezo mahususi kwa maafisa ugani wote wa wilaya ya Songwe Najua wanafanya kazi nzuri, lakini nataka waongeze juhudi, waende kule shambani wakakutane na wakulima wenyewe, wakawaonyeshe wakulima shimo linachimbwa la urefu gani, mbolea inawekwa kwa kipimo gani, tumbaku inapandwa kwa urefu gani. Hayo ndiyo tunayotaka wayafanye, kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kufanya kazi kubwa na nzuri ya kumuinua mkulima kwa vitendo. Nimekutana na ndugu zangu wa TFC, nimekutana na maafisa kilimo, afisa kilimo wa mkoa wa Mbeya, afisa kilimo wa wilaya ya Chunya, lakini pia tumekutana na ndugu zetu wa CHUTCO, TFRA pamoja na afisa kilimo wangu wa wilaya ya Songwe.
Majina anaitwa Joshua Ng'ondya, ni kaimu meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa nyanda za juu kusini. Leo hii tupo wilaya ya Songwe. Kwanza kipekee nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Ametupokea vizuri na ametupa ushirikiano wa kutosha na ameahidi kwamba sasa anaenda kusimamia kikamilifu ile zao letu la tumbaku ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Sasa kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea, sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunadhibiti ubora wa mbolea ili wakulima wetu wanaoenda kuzalisha mazao yetu ya tumbaku au mazao ya chakula waende wakazalishe kwa tija ile inayotakikana. Sasa leo hii tunakwenda Ngwala na kule Gua kwa ajili ya kukutana na wale wakulima wa tumbaku. Lengo kubwa likiwa ni kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea ili zao la tumbaku tuweze kuzalisha kwa tija inayotakikana, kwa sababu wale walaji wa tumbaku wanachotaka kuangalia ni kile kiwango cha ubora wa lile jani. Sasa namna gani tunafikia kile kigezo cha ubora wa lile jani? Ni matumizi sahihi ya mbolea pamoja na udhibiti wa visumbufu na visumbufu vya mimea, kwa maana utunzaji wa lile shamba kwa ujumla. Sasa kama mamlaka tuna jukumu kubwa la kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea, na ndio maana tumekuja. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametamka hapa kwamba wakulima wa tumbaku na wao sasa wamepata mbolea ya ruzuku ile NPK. Maana walikuwa wanapata zile za mazao mengine ya chakula, lakini NPK ya tumbaku ilikuwa haijatolewa. Lakini kuanzia msimu uliopita ruzuku imeanza kutolewa, na msimu huu wa kilimo tunaenda kuingia wanapata ruzuku ya mbolea. Tunaamini sasa wanaenda kuongeza tija ya uzalishaji kwa gharama ndogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya pembejeo kwa maana moja, kushusha gharama za uzalishaji, kuongeza malighafi za viwanda. Kwa maana sasa wilaya ya Chunya na Songwe wanaenda kuingia kwenye kile kipengele cha kuongeza malighafi za viwanda. Kwa maana tunaamini sasa akizalisha tumbaku itakuwa na ubora unaotakikana na tutapata malighafi za kutosha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ana maono makubwa kwamba sasa ameona kwenye ufuta ilivyoongeza tija ya uzalishaji na mapato ambayo ameyapata kwenye halmashauri. Nikikumbuka kwa sababu kabla ya kuja mamlaka ya udhibiti wa mbolea ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Tulikuja hapa Songwe ile mwaka ilikuwa 2018 na 19 kwa ajili ya kuhamasisha mfumo wa stakabadhi ya ghala. Ilikuwa ni vita kubwa. Wakulima walikuwa hawataki kuingia kwenye mfumo, lakini baada ya kuboresha mifumo yetu ya masoko wameingia, wameona sasa tija ya mfumo, manufaa ya haya masoko, sasa wanaanza kupata nini? Faida kubwa na kipato kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze wakulima wa Songwe waingie kwenye msimu wa kilimo. Serikali yao imetoa mbolea za ruzuku, wakazalishe kwa tija na mwakani tupate fedha za kutosha. Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.